Mi saizi tuko wawili, naomba tu uniambie ukweli wote. Hili deni la milioni 12 ulifikaje nalo hapo?
Chikunde mke wangu, ni ukweli ni kwamba nimezingua, lakini kwa upande wangu nilikuwa na matumaini biashara ingekuwa kubwa. Alafu niliona kama nafasi ya kubadilisha maisha yetu hivi.
Ulikuwa unabadilisha maisha au kutafuta sifa tu?
Chikunde mke wangu, yani usifanye kila kitu kionekane kama nilikuwa nafanya kwa ubinafsi. Hapana. Haya mambo wakati fulani wanaume tunateleza tu.
Sasa nikuulize swali. Je, kama biashara ingefaulu ungekuja kuniambia wewe?
Mke wangu Chikunde, ndio ningekwambia.
Yaani unavyojing'atang'ata sasa. Yaani utazani unashindwa kujibu swali jepesi hivyo. Lakini imeharibika ndio sasa ninajua. Hapa ndipo uchungu ulipo.
Ninakubali nilikosea kwa kweli.
Sasa hizi hata kujutia itusaidii tena. Sasa swali si kosa. Swali ni suluhisho. Tutatoa wapi milioni 12 sasa hizo?
Mke wangu Chikunde, nimekuwa nikifikiria kitu.
Kitu gani hicho?
Kuna mtu anaweza kusaidia bwana.
Ni mtu gani wewe ambaye unamfikiria wewe?
Ni mzee Hamisi.
Salumu, nimekutoa huku nje. Mimi nataka nikwambie ukweli, maana hii familia ina pressure kuliko basi la mwendokasi saa za asubuhi.
Lakini Komba bwana, hilo jambo sio bwana la kuchekesha. Wenzio wanapitia magumu unajua.
Najua bwana we, lakini nikikaa kimya nitaanza kulia, bora hata nicheke hii.
Lakini Komba, hebu twende mbele turudi nyuma. Hivi unafikiri Kimaro anaweza kulilipa hilo deni?
Wewe naye Salumu unakuwa kama mwenda wazimu hii. He. Aweze kulilipia wapi milioni 12? He. Hata mimi nikikusanya tu pesa zote nilizokopa kwa watu bado sitafikia hapo hii. Wewe naye bwana ha.
Aise, sasa hii si inaweza kuharibu ndoa yake?
Wewe unazungumzia ndoa tu, sio ndoa tu peke yake, hata heshima yake mtaani iko hatarini.
We Komba unamaanisha nini?
Wewe naye kama kibakuli, una kichwa kigumu kweli yani. Ukishindwa kulipa deni Dar es Salaam, watu hawasemi amepata matatizo, wanasema alijifanya mjanja. He?
Da, kwa hiyo kesho itakuwa siku ngumu kweli yani.
Ngumu sana. Hata mimi nitakuja na popcorn ya kusikiliza drama.
A few moments later.
Mzee wangu umeshindaje? Mi ni heri wa afya kama unavyoniona, niko vizuri kabisa Kimaro. Wewe je? Hata mimi kama unavyoniona, nataka tuzungumze kidogo, nataka yani nizungumze na wewe kwa ukweli. Wewe zungumza tu kijana wangu, nakusikiliza, niko hapa kwa ajili yako. Mzee wangu, yani ninachotaka kusema ni hivi, hili deni kwa kweli kabisa ni kubwa kuliko uwezo wangu. Hata mimi hilo tayari naliona, maana najua kabisa kwamba hutaliweza. Sasa yani nikawa nawaza kwamba yani ni kwamba nimekuwa nikifikiria kama kuna njia ya familia kusaidia, yani kama ipo. Unamaanisha nini Kimaro? Yani unamaanisha kutumia mali za familia? Yani ninamaanisha kwamba yani labda yani kuuza sehemu ya kiwanja cha familia, yani kama inawezekana yani. Sasa we Kimaro, yani unajua fika kabisa kwamba kiwanja hicho kina historia ya familia, alafu nataka tukiuze. Tukiuze vipi? Hilo nalijua kabisa, lakini sasa yani aibu ya kesi, yani aibu ya deni inaweza kuwa kubwa zaidi.
My lord.
Hebu nipe muda kwanza nifikirie, maana hayo mambo sio kuamuamua tu ghafla. Nipe muda kufikiria. Lakini katika kufikiria kwako, kumbuka kabisa kwamba kesho kabla ya futari Nadia atataka jibu. Kwa hiyo yani ufikirie chapuchapu. Basi hebu niachie kwanza usiku huu. Niachie kwanza nitafakari kwanza, alafu nitajua nini cha kufanya kwa umakini.
Ehe, maulama, naona mmekiweka hapo, mmekikalisha. Ehe, naona kuna kikao kizito nadhani. Haya sasa nimeingia rasmi kwenye kikao cha pressure. Au kuna jambo la siri mnalijadili? Nipeni basi taarifa na mie nikipate pate kidogo.
Hivi we Komba, kwani wewe huwezi ukawa na shughuli zako zingine? Unataka nini tena?
Nataka tu na mie kujua mwanaume mwenzenu kwamba hii ni familia au ni benki mpya ya uwekezaji.
Komba, tafadhali sana.
Okay, sawa, nitajitahidi kuwa serious kidogo. Kimaro, unajua nini kinachonishangaza?
Ni nini?
Ulikopa milioni 12 ukiwa na moyo wa simba. Sasa kwenye kulipa unataka kusaidiwa na familia, moyo umegeuka kuwa wangedere.
My lord. I wonder.
Yani da?
Najua hiyo ndio hali halisi ilivyo sasa. Sawa, lakini najua yamenikuta.
Hiyo ndio imekuwa somo sasa kwa vijana wote mtaani. Ukiona biashara inaonekana rahisi sana, ujue nyuma yake kuna shimo.
Komba, hata hivyo tunahitaji suluhisho. Hatuhitaji maneno mengi ya kebei kebei.
Ila suluhisho moja lipo.
Ni lipi hilo? We bwana we, suluhisho gani hilo?
Hapo baba, muombe Mungu tu, kwa sababu pesa kama hiyo haitoki mfukoni kama kadi ya mwendo kasi.
Yaani wakati niko huko ndani nilikuwa nawasikiliza wote hapa mkizungumza. Yaani nimesikiliza vizuri tu, lakini kuna kitu kinaniumiza.
Mke wangu Chikunde, ni nini hicho?
Si ni hii ndoa yetu jamani. Wewe unaona inaenda sawa? Ni kabisa kwamba inaenda kupasuka hii kwa sababu ya siri zako. Siri umetunza wewe, shida tupate sie. Sasa unaona tunavyoenda kupasuka.
Mke wangu Chikunde, yani usiwe na wasiwasi, yani kupasuka hapana, yani niko tayari kurejesha jamani.
Yaani kesho ndo kila kitu kitatambua hapo hapo. Yaani kesho ukishindwa kupata suluhisho, maisha yetu yamebadilika, jua hilo.
Kimaro, iko hivi, familia haitakuacha, lakini lazima tujue ukweli wote. Na kwa jinsi nilivyowatizama wale jamaa wanaonekana kabisa yani hawataki kusikia hadithi hadithi wala nini, yani wanataka kitu kilichonyooka. Hasa kesho wakija hapa jamani, sijui hata itakuwaje.
Wale watataka pesa tu. Hii pesa ndo hazisiki hadithi. Wao nadhani ni wale wale hawana shida yoyote, ni pesa.
Jamani, basi tufanye hivi, mimi kesho nitafanya uamuzi mgumu.
Kumekucha, kumekucha.
Uamuzi? Uamuzi gani?
Kama hakutakuwa na suluhisho, yani kama hakuna kitu cha kufanya, nitalazimika kuuza kitu changu cha mwisho.
My Lord, I wonder.
Kijana wangu, ni kitu gani hicho Kimaro? Si kitu kingine, ni nyumba yangu ya pili.
Subhanallah, drama hii kwa kweli imepanda daraja sasa.
Una uhakika Kimaro na maamuzi yako kwamba ni sahihi? Maana nachokijua hii nyumba ndio uwekezaji wako mkubwa. Yaani una uhakika umetafakari sawa sawa? Kwani hapo msichokielewa ni nini jamani? Ndio maana nasema ni uamuzi mgumu. Kwani uamuzi mgumu kwenu nyie ni kitu gani? Astaghfirullah. Haya basi ngoja tungoje kesho. Basi kesho tutaona.
Kesho gani tena jamani? Haya mambo yaisha usiku huu huu. Yaani nyie mnapenda mambo ya kesho. Yaani hii nyumba yenu imezungukwa na drama ya kesho. Yaani neno kesho mnalipenda kweli, sijui mkoje.
Mpaka hapa mimi moyo wangu ushasema kesho tu. Acha tungoje hiyo kesho itupe majibu.
Lakini na kama kesho itavunja kila kitu.
Basi tutasema Ramadhani hii imetufundisha somo kubwa kuliko miadhara yote. Maana hii kweli balaa.
My Lord, I wonder.
God have mercy upon us.